Kati ya Wakalenjin na Wakikuyu, hiyo muambie washindwe, washindwe pepo nyeusi namna hiyo. Si Wakalenjin ni watu wa amani, Wakikuyu ni watu wa nini? Alafu iko mtu mwingine huko naitwa Njenga Mungai, ameongoza miaka 20, hata choo hajajenga, anakaa kwa semeji yake, si anakaa kwa semeji yake? Na niwaulize Wakikuyu, mjue kitu moja, huwezi kuona ukae kwa semeji yako, lazima iko makosa. Na iko msemo ya Kikuyu nasema, wewe umeweka tumbo mbele mpaka ukakula chakula ya watoto, sio ndio Njenga Mungai? Sasa niwaulize ya mwisho, hapa kwetu Lee amejenga nini hapa? Munioneshe. Iko kitu amejenga? Sasa niwaambie, iko hatari inakuja. Wamepanga na serikali ati kwa sababu wanajua tutashinda, ati ndio Ruto asishinde mwaka ingine, wanaweka unga wanawaletea, na hii unga iko na dawa, hamutazaa tena. Mtakula hiyo unga? Mnakula hiyo unga? Mnakula hiyo unga? Ati sio msizae. Susan Kihika alisema hivi akiwa kwa redio, akasema hiyo unga amegundua ilikuwa imewekwa kwa sababu ya COVID. Mkipewa hiyo unga, hebu mfunue ndani, imekwisha wakati yake ya kukula. Sisi tukatae tukule mahindi, tukule viazi, tuendelee kuzaa, si namna hiyo? Kwa sababu tuko na viongozi wafanya nini? Tumesikia hiyo? Na mwambie Lee Kinyanjui akicheza na huyu mtoto yangu, haki ya Mungu ataona mimi. Ajaribu kucheza na huyu mtoto, si ndio? Huyu mtoto ni mtu mwerevu, amekuwa kazi yote ya serikali, hakuna kazi hajafanya. Lee ametoka. Jina ingine ya Lee, mnajua jina ingine yake? Anaitwa Mayani. Mayani ni jina gani hii? Ni Mafi ama ni Mayani? Mayani ni nini hii? Eh? Mayani. Sio? Mimi nimeenda Dubai nikakuta ako na flati 6 amejenga huko Dubai. Amenunua mashamba kwa pande ya nini ya Laikipia eka 3,000. Kwangu amekuja amenunua mzungu. Hii pesa na alikuwa maskini ametoa wapi? Si ndio? Wanasema Ruto yetu ni mwizi, ni mwizi. Kwani hakuna polisi? Wezi wako jela? Wezi wako wapi? Wezi wako wapi? Ruto wako na serikali. Si wafunge basi. Wajaribu waone ngebene gothie kago mene gokua. Wajaribu kidogo namna hiyo. Wakiguza Ruto, wakiguza Ruto, ngebene gothie. Ngebene gwika atia? Tutaenda moja kwa moja. Huyo mtoto wetu acheze na yeye. Huyo mtoto ndio atabadilisha uchumi ya Kenya. Uchumi ya nini? Anaanza chini, bottom up. Wamama hapo wapewe kila kitu waweze kununua, waweze kupewa pesa ya bure. Na Susan naye amepanga mambo yake ya kupewa mama nini? Kupewa mama nini? Sasa mimi naona Lee hata sasa kioski kama ile anasumbuka hapa kuitisha kodi na askari yake kukamata wamama, hajajenga kibanda, hajatenga choo, hajajenga chochote. Analipisha wamama kwa nini? Susan amesema na guarantee nyinyi atafanya kazi mzuri na atachunga nyinyi, si ndio? Lakini narudia ya mwisho, ule mtu atacheza na hawa mama wangu hawa aseme saa ya kukutana ni saa ngapi? Tukutane, si namna hiyo? Asante sana. God bless you so much. Mungu awe nanyi. Thank you.
Niko na mgeni kijana kutoka Nairobi, mjumbe wa starehe Charles Njagua.
Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimtazame nani? Nimwamini nani? Nani? Kwani ninapomwamini kila binadamu mwisho dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu. Kwani ninapomwamini kila binadamu mwisho nimtazame nani? Nimwamini nani? Nani? What? DJ, DJ, DJ. Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Na kule Nairobi nataka niwafundishe kitu. Tukisema UDA unasema mboka ni mboka. UDA! UDA!
Kwanza kabisa ni kuwashukuru sana kwa kutokea kwa wingi kutukaribisha hapa. Ya pili ni washukuru sana kwa vile mlisimama na sisi 2013 na 2017. Haya, kwanza kabisa ni kuwashukuru sana kwa vile mlisimama na sisi 2013 na 2017. Na sisi kama watu wa Mount Kenya tumesema liwe liwalo, 2022 tutapigia Ruto kura hata Uhuru Kenyatta akitaka ama asitake. Hapo tuko pamoja. Sasa mimi nataka niwaombe, kwa sababu kuna uchochezi unaendelea, watu wanachochewa huku na huku. Si tunataka tuwaambie nyakati za kupigana katika kabila tofauti ziliisha kitambo sana. Ama kuna mtu ako tayari kupigana hapa? Si sisi wote tutadumisha amani. Sisi wote ni watu wa William Samoei Ruto. Tunataka tuambie watu wa Jubilee, maneno ya Jubilee iliisha kitambo. Si ni ukweli? Wangapi wanasema maneno ya Jubilee tulimaliza kitambo? Tuwaonesha tulimaliza kitambo. Kwa hivyo sisi tunawaomba ili rais wetu akuwe na jeshi yake na deputy hapa. Na sisi tunaona deputy wetu ni mwanaume kabisa, si ndio? Si huyu jamaa anatosha? Si huyu jamaa anatosha? Si watasukuma pamoja na William Samoei Ruto? Mimi nataka niwaombe wale viongozi tuko nao wa UDA hapa. Tuko na governor wetu Susan Kihika. Nyinyi mtatuchagulia governor wetu Susan Kihika? Mtatupea women rep wa UDA? Na mama Keroche hapa, mama yetu, mtamsaidia? Mta make sure aingie Senate? Na Kathambi. Kumbe nyinyi ndio mlichukua mrembo yetu bwana, eh? Nasikia jamaa anaitwa Chepkwony alitunyang'anya mama wetu, si ndio? Lakini tunashukuru kwa sababu anatufanyia kazi mzuri. Mtatupatia huyu mama akae na nyinyi hapa, msiturudishie huko. Mama akae hapa, si ndio? Mimi nataka nikisema bottom unasema up. Bottom, bottom, bottom. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Si mnajua Uhuru Kenyatta anatoka pale Gatundu South? Mnajua mjumbe wake anaitwa nani? Mheshimiwa Moses Kuria.
Mauche hamjambo? Chamgei, chamgei tugul. Mungu asifiwe. Bado mko tayari? Watu wa Mauche, nataka kuambia tumebakisha kidogo kidogo sana, siku 45 peke yake, Kenya ibadilike. Nyinyi mtakuwa hapo mstari wa mbele ya kusema Kenya ibadilike. Mko tayari tupeleke hiki kimutu kiende mpaka Bondo? Mko tayari tuapishe William Ruto akuwe rais na Rigathi Gachagua akuwe makamu yake? Ni wangapi wako tayari? Nionyesheni kwa mkono. Mimi nataka kuhakikishia huko kwetu Mount Kenya, msijadanganywe, kura zote ni za William Samoei Ruto. Kaunti yangu ya Kiambu 1.3 million yote ni ya William Ruto. Hapa Nakuru tunataka 1.1 million tukiongozwa na Governor Susan Kihika na timu yote tuwekelee hapo. Yaani kama tukianza mchezo William atakuwa na 2.4. Hiki mtu kinaweza kutushinda kweli? Kuna vile inaweza kutushinda? Hata kama ni mbio ya miguu ya kukimbia, kuna vile huyu mtu anaweza kutufikia kweli? Kuna vile anaweza kutufikia? Kwa hivyo msidanganywe na porojo. Sawa sawa. Tutavudawiri na tupunguze ya unga ikuje shilingi 90 kwa pakiti ya kilo 2. Tupunguze mafuta ya kupika, sawa sawa. Tupunguze mafuta ya gari, tupunguze fertilizer, sawa sawa. Yaani hii Kenya ya uhuru hakuna kitu inapatikana, sio mafuta ya petroli, sio mafuta ya kupika, sio maziwa, ni pombe peke yake iko mingi. Hiyo ingine yote hakuna. Na ndio tunataka mtupatie nafasi baada ya siku 45 tubadilishe hii Kenya. Ni sawa sawa? Mauche mtaamuka mapema saa 2, kura yote ya Mauche ikiwe ndani. Na unajua tuna television hapa inaona. Hebu tuweke kwa heri baba, kwa heri baba, kwa heri, kwa heri baba, upumzike, upumzike na ule wajukuu yako. Sawa sawa. Na mimi mnipatie ruhusa huko Gatundu na yeye Uhuru vile ametufanya nimfungie huko na nifiche kufunguo.
Nitamtoa Kibugua baada ya Ruto kutawala kwa miaka 10. Ni sawa sawa? Halafu hapa, si mnajua huyu msichana wangu? Si wakati ile mwingine nilikuja hapa Mauche, nikasimama na yeye na nikaambia mpaka Wakikuyu wote na Wakale wote tupige yeye kura.